TV na hii ni Binti Kigoma TV na Macho TV. Macho yetu bwana, kabla leo hatujaondoka kwenye viwanja ambavyo D Voice alikuwa anagawa mafuta live, alikuwa anagawa full tank. Ameondoka akasema bodaboda wote wawekewe mafuta, lakini hapa tunaona kuna kama kamgomo fulani kanaendelea, lakini inasemekana ni kwamba hawana kibali cha kugawa mafuta. Bodaboda wamecharuka, bodaboda hawaelewi, toka saa 5 wako hapa, wanataka mafuta, hawataki kitu kingine. Bodaboda mnataka nini? Bodaboda mnataka nini? D Voice bwana, D Voice kasi. Kelele basi, tulieni, tulieni kwanza, tulieni, tulieni, tulieni kwanza. Tulieni, tulieni, tulieni. D Voice ameacha, ameagiza kwamba kila mtu hakikisha anapata mafuta lita 1. Lakini bwana, kumbe walikuwa inasemekana kwamba hakuna kibali. Polisi wameshetuka kwamba kwa nini watu wamerundikana hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba D Voice hana kibali cha kuja kugawa mafuta hapa.
Hapo sasa kaondoka tu, ameacha
Sasa tulikopo naye ujue, tulikopo naye muda mrefu afu kaondoka, alivyoondoka tu na huduma imesitishwa.
wakaacha kuweka.
Lakini inasemekana polisi ndio wamekuja, wameshtuka polisi kuona msongamano hapa, wakauliza kibali cha kukusanya watu hapa, kibali hakuna.
Sasa si angeturuhusu vipi kama hamna kibali? Ina maana kibali kipo, anatuletea michezo.
Kwa nini amemwachia D Voice kaondoka?
Alivyoondoka na kila kitu kimesitishwa.
Mafuta baadaye wakawaambia hakuna kuchukua mafuta.
Hiyo ndo michezo yao kiufupi.
Mnawaambiaje wasanii ambao wanafanya hivi? Mnahisi ni kwamba hajalipia pesa nyingi au ni vipi?
Hamna, kiufupi sisi tunachoona tunaona tumetapeliwa tu. Kwa sababu sisi tulikopo naye muda mrefu, au sio? Tulikopo hapo na kaongea kila mtu anamsikia. Baadaye kuondoka huduma imekata. Ina maana sisi tunaletewa michezo. Hii ni michezo.
Mchezo.
Kwa nini polisi hakuzuia kabla yeye yupo? Yaani ina maana yeye alivyoondoka ndo tumeanza kuzuiliwa.
Na ameweza kuweka mafuta alikuwepo hapa.
Natoka asubuhi. Natoka asubuhi tupo naye na tuna vyombo vya mikataba na mpaka sasa hatujaingiza chochote. Kwa hiyo tunategemea tupate mafuta ili tukafanye kazi. Au koma. Kwa hiyo mpaka dakika hii hatujui mafuta yake yanakuwaje. Sio nataka mafuta bwana, hatuelewi. Tushapoteza sana muda na hatuelewi.
Kaongea mwenyewe, kila mtu aweke mafuta, ambaye ana pikipiki abebe na chombo.
Yeye mwenyewe akasema wote tupate mafuta.
Mmekuwa hapa tokea saa ngapi?
Tokea saa 6 hiyo asubuhi, saa 4. Saa 4 asubuhi tuko hapa. Tuko naye hapa, tumemsubiri mpaka kaja akatuambia kila mtu aweke mafuta, ambaye ana pikipiki.
Nimesikia kwamba kibali kitafuatiliwa, mtarudi wiki ijayo kumalizia mafuta yenu.
Hamna, hamna, hamna. Hiyo ni uongo, atuondoke hapa. Hiyo ni uongo. Uongo.
Baada ya divorce kuondoka.
Kwa nini asiongee mwenyewe D Voice? D Voice angeongea mwenyewe.
Shuti gari hilo, shuti gari. Wanataka kuzolewa. Wanataka kuzolewa bodaboda na hili tipa. Bodaboda wanataka kuzolewa na hili tipa, wamegoma kuondoka. Bodaboda wamegoma kuondoka, lakini tipa limekuja kuwazoa. Jamani, mama D Voice hapa Sheli. D Voice umewachia mstara hapa Sheli. Unaona? Watu wanataka mafuta. Watu wanataka mafuta. Anakuja kuwazoa na hili tipa. Anakuja kuwazoa na hili tipa. Mambo yashakuwa mazito hapa kwenye sheli ya engine. D Voice kaacha msara maeneo haya hapa. Ili tipa lilikuwa amna, msichome moto. Msilichome moto.
Analiletaje pale vile? Haoni kama kuna pikipiki pale analeta kisha kuleta.
Labda kuja kuweka mafuta.
Tunazitoaje pale zile pikipiki mpaka analileta vile? Anatakaje?
Labda alikuwa anakuja kuweka mafuta.
Tunaingia kama vile pikipiki ziko vile, anataka kutugonga, anatakaje? Anataka roho yetu au?
Hamna, msichome moto, utakuwa sio ubinadamu.
Oya, sikiza. Sikiza dada, sisi tuna familia ujue. Sisi tuna wanawake wazuri ujue. Sisi tunafanya kazi kwa ajili ya wanawake zetu. Wao ndio dharau ujue watoto hawa.
Toka asubuhi tupo hapa.
Mna kitu gani cha mna
Tumeambiwa tumfuate D Voice Tazara, tumeenda Tazara tumekaa kule. Tumefika hapa toka asubuhi.
nilikuona kwa kweli.
Sasa wani wanatufanyia tena wanakataa mafuta, kwa nini wanakataa na mafuta?
Na hela imelipwa.
Mna kitu
Alivyoondoka tu mafuta akagoma.
Angesema
Kuja kutupa hai tu basi.
Ingesema amekuja kuwapa wanaye hai.
Kosa sio la D Voice, ila viongozi wa D Voice ndio watu ambao wanatubania mafuta. Sio D Voice, D Voice sio ana kosa. Amekuja hapa tulikuwa tunachota mafuta vizuri kabisa, alipoondoka tu swala likaanza kubadilika. Sasa hivi wametuzuia mafuta pale, wametuzuia mafuta, hatuchukui tena mafuta. Wakati D Voice kashalipa hela yote. Kwa hiyo hapa kuna ujanja ujanja unafanyika hapa kwenye sheli.
Mnyonge anyongwe, mnyonge anyongwe. Haiwezekani D Voice amekuja amelipia kwa cheki mafuta sasa. Bora bora hata 100 zinalipiwa. Bora bora hata 100, 200, 500. Amelipia mafuta maana magari yote. Mafuta yote yanahitajika hapa. Bora bora zote na bajaji ikiwa mafuta. Lakini wamemuona wanakuja hapa na kuja hapa sasa tuondoki. Vuruga hapa tuondoki.
Hapa D Voice si mdogo wetu na mwanetu. Sawa. Hapa kuna promo hapa mafuta hapa. Boda boda bajaji. Hapa wapate mafuta, lakini hawa watu wa petrol station hawa wanaleta station, sawa. Sasa sisi hatupendi michongo hiyo wanaoleta.
Wameingia chumba maalum.
Michongo wanaoleta hiyo si hatuipendi.
Wanaongea michongo, wanapata
Sawa.
Hela imelipwa,
Sawa. Hela imelipwa.
Wameingia wanaongea nini?
Hela imelipwa.
D Voice kabla yupo, tuongoze na hasira wanaongea. Umesikia? D Voice kabla hajaondoka, mfoleni kwa anatembea vizuri. Baada ya kuondoka, wanaenda si polisi, wanaingia si kwenye chumba maalum.
Ngoja tukatafute kiongozi wa sheli kwanza, sababu na sisi D Voice amesema tukiwa tunasikia kwamba bodaboda wote wapate mafuta. Sasa tunasikia kwamba hakuna kibali. Kwa nini sheli iliruhusu mwanzoni mafuta yatolewe kabla ya kibali? Hebu ngoja tumtafute kiongozi mmoja.